Zari amenyosha maelezo na kuwapa taarifa maadui zake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii baada ya malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Zari, lakini pia kashfa zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wa Zari na maadui zake bana wamekuwa akiongea mambo mengi sana kuhusiana na Zari, vile ambavyo labda wanadhani kwamba wanaweza kumkatisha tamaa Zari kwenye kile ambacho anakifanya, na issues zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari alipata ubalozi wa utalii nchini Tanzania, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana kwa upande wa Mange Kimambi. Alizungumza mengi sana kusema kwamba Zari deserve kuwa na ubalozi wa utalii nchini Tanzania, na mwisho wa siku akailaumu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mange Kimambi kusema kwamba vipi inawezekanaje mpaka Zari akapata ubalozi nchini Tanzania tena wa utalii. Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Sasa Zari amenyosha maelezo na kutoa taarifa kusema kwamba kile ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumza kuhusiana na yeye, basi yeye wala hajali, kwa sababu sasa hivi ameshaipata furaha na amani ya moyo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye akili yake anadhani kwamba kuna furaha pamoja na amani. Kwa hiyo kile ambacho labda watu watakizungumza wasifikirie kwamba wanaweza wakamkatisha Zari tamaa ama wanaweza wakamfanya Zari aendelee kujiona kwamba ni mkosaji ama aendelee kujiona kwamba hana chochote, si ndio? Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na gumzo limekuwa ni kubwa sana baada ya Zari kuandika caption ambayo amekuwa akiandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na nikukumbushe kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongeleka kuhusiana na Zari, alafu vimekuwa kama sio vitu vizuri sana kwa upande wa Zari. Na hii issue ya kwanza kabisa kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, vile ambavyo amekuwa akiishi Zari. Kama unavyojua bana, Zari alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Dark Stallion ambaye alimtambulisha katika mwaka huu mwezi wa pili. Tulipata nafasi ya kumfahamu watu wengi sana, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa na mahusiano na Dark Stallion, hapa katikati tulimwona Diamond Platnumz akiwa naye na mambo yalikuwa ni mengi sana, kuonekana kwamba Zari alikuwa ni mtu ambaye hana msimamo katika mahusiano yake kimapenzi. Kwa hiyo kashfa na maneno na malalamiko alikuwa ni mengi sana kwa upande wa Zari, na mambo alikuwa ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza na kwake kusema kwamba Zari anampenda sana Diamond, lakini pia mwisho wa siku kile ambacho alikuwa anaonekana kama anamfanyia Dark Stallion kilikuwa ni kitu ambacho akiwapendeza watu wengi sana, na vurumai ilikuwa ni kubwa kinoma noma kwa upande wa mashabiki mbalimbali kupitia akaunti za Instagram. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, lakini pia upande wa pili pale ambapo alikuwa na tofauti na Wema Sepetu, pia tuliona kabisa lawama pia zilimshukia sana Zari kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakaona kama Zari ndio mtu ambaye alikuwa akimchokonoa sana Wema Sepetu kwa miaka mingi, alafu mwisho wa siku bana kile ambacho kwa kimetokea wakaona kabisa basi Zari ndiye mwenye makosa, ndiye ambaye amesababisha mpaka wao yeye na Wema Sepetu wawe na tofauti kutokana na kwamba yeye anaonekana kama ni chanzo. Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Zari, na Zari mwenyewe hakupata nafasi ya kujitetea sana, lakini mwisho wa siku hiki ambacho amekiandika na hii caption yake ambayo alikuwa ameandika ikaibua maswali mengi sana kwa wakulungwa mbalimbali kusema kwamba yes, Zari kile ambacho labda watu wanakizungumza kuhusiana na yeye basi ameamua kama kukiweka pembeni, alafu anafuata biashara zake, si ndio? Zari ameandika kama hivi, Zari ameandika "Minding my business and family is a new peace of mind." Yaani anasema kwamba kufuatilia biashara zake na familia yake ni amani yake tosha kabisa katika akili yake. Kwa hiyo kile ambacho labda watu wamekizungumza sana kuhusiana na Zari, ye mwenyewe hajali na ye hayuko huko. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anaendesha maisha yake vizuri kabisa, anajali familia yake, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Bana, hii unaisikiliza na kuitazama inaitwa KIM Media. So right now kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha umesubscribe mchongo, kwa sababu hili ujiwekee nafasi nzuri kabisa kuendelea kuburudika na update zote kali ambazo zinafanya vizuri katika kiwanda cha burudani, si ndio? Inakuwa ni nzuri itamsafi OG. Asante kwa ambaye kila siku na like na kucomment kupitia KIM Media, umetisha kinoma noma, shout to you sehemu yoyote ile ambayo uko, si ndio? Lakini pia nikukumbushe kwamba hili ndio chimbo pekee kabisa ambalo lipo mjini ama hapa town ambalo linakuwezesha kuendelea kupata mastori yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye kiwanda cha burudani. Nazungumzia kwamba exclusive story zote zinapatikana hapa kupitia KIM Media, tunazichapa yani 1 2 3, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba naingia kitani kukuletea A na B iliyokuwa bora kinoma noma, kukukamilishia C ambayo yenye ujazo wa hali ya juu kinoma noma, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa, na nikukumbushe kwamba hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? So make sure kama unahitaji kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya exclusive story pamoja na burudani nzuri kabisa ya kushade katika mwaka huu hapa 2021.
Una subscribe kupitia KIM Media, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kukupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, follow nitakufollow back, lakini pia to follow tunatumia kama KIM Media, utakuwa umetisha kidogo noma, si ndio? Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa, lakini pia asante kwa tabia yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Kwa heri, bye bye.